Naam, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sauti ndogo. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, ndugu zangu Waislamu, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo Ijumaa imekuwa nzuri zaidi, alhamdulillah. Allah ameiongeza ladha. Lakini pamoja na hayo niseme tu ndugu zangu, naomba Ijumaa ya leo tuipambe kwa kufanya makubwa kidogo kuliko tuliyofanya nyuma. Semeni inshallah. Ehe. Lakini pamoja na hayo niseme kitu, Sheikh Kishki kwenye maudhui kama hizi, hata Ijumaa iliyopita nilisema huwa anakuwa kama anakuwa mkali hivi. Naomba ndugu zangu msichukulie vibaya. Allah anasema kwenye Qur'ani, wataawanu 'alal birri wattaqwa, saidianeni katika mambo mema na ucha Mungu. Wala taawanu 'alal ithmi wal udwan, wala msisaidiane katika mambo mabaya na uadui. Sheikh Nurdin anachokifanya ni kuwasaidia watu tusife washirikina, kwa sababu hii ndio na dhambi nambari moja ambayo mja akifa nayo Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'an hausamehewi. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u wa man yushraka billahi faqad iftara ithman 'azima. Aya nyingine inasema faqad dhalla dhalalan ba'ida. Mwenyezi Mungu hasamehi dhambi ya kushirikishwa. Yu tayari Allah kumsamehe mtu yoyote kwa dhambi isiyokuwa hiyo, lakini atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu kwa hakika amejibunia dhambi la aina yake. Nyingine inasema kwa hakika umepotea upotovu wa mbali mno, shirki. Kwa hivyo dhambi hii kama itakemewa vizuri, watu wakaepukana na hali hizo na vishawishi vya hawa wanaoitwa wataalam, waganga mushirikina na matapeli, vishawishi vyao watu wakivijua vizuri, wakajua ramli ni kitu gani, tutapunguza idadi ya watu ambao wanawaamini watu hawa, na baadaye tutakufa hali ya kuwa hatujafanya dhambi ya shirki. Waislamu ndugu zangu, tunaingia kwenye maudhui hii ya kuonyesha uongo na janja janja za waganga mushirikina. Leo nataka tumwage damu hapa msikitini. Naanza utangulizi wa mganga. Ili mganga aonekane yuko vizuri, lazima atengeneze mazingira ya kukushawishi kifikra, uone kwamba kuna jambo la hatari ama mtaalam sasa anajiandaa kukufanyia makubwa. Miongoni mwa ushawishi huo ni mavazi. Leo mimi navaa hapa nienee kwanza ndio nianze tiba. Na leo nitatibia, baadaye nitakata kichwa. Sheikh Abdullah jiandae. Leo ila naomba tu mtulie. Ikitokea bahati mbaya nimemkata kichwa kaenda moja kwa moja, mtulie, mniache nende zangu. Sawa sawa ndugu zangu, semeni inshallah. Jambo la mwanzo kabisa ambalo mganga huwa anashawishi watu waone kuna kitu anakwenda kufanyiwa ni mavazi yake. Hiki ni nini? Kitambaa gani? Cheusi. Mganga hiki huwa anavaa. Naomba na mimi nivae leo ili nikianza shughuli upate uhalisia, uende na wewe utanusurika na haya ambayo tunakwenda kuyaonyesha mbele. Semeni inshallah. Hii bwana inaitwa kaniki. Kitambaa gani hiki? Chekundu. Hiki bwana kuna jina inaitwa jabar au makata. Huwa mara nyingi yeye akija ndio anavaa kitambaa hiki. Juu unapiga kitambaa cheusi. Alafu mganga ana vitu kama hivi. Jamani, zipo hazipo huko? Hizi. Hizi bwana nazo anajipambia hizi. Huu wote ni ushawishi. Hakuna kupona kwako hapa. Huu usinga huu. Na hii tunguli, ehe. Sasa hii akinusa hii, jini anaanza kuja. Alafu huu usinga huu ukikaa pale kwake anatia maji kidogo cha, alafu anakurusha rusha cha cha.
Mganga dawa zake kali kweli. Mwongo wewe. Maji tu yale. Sema kwa sababu kesha kushawishi alivyovaa, wewe unapata kitu fulani kama vile kanimwaga hivi maji nasikia mwili unafanya chi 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 chi. Haya, sasa tunaanza shughuli. Tunakata kichwa leo. Tunataka watu muone mbinu ambazo zinafanywa na waganga hawa ili kukutoa wewe kwenye imani ya kweli, kwenye tauhidi yako maskini ya kumwamini Mola wako. Ushawishi huu unafanyika kwa asilimia kubwa sasa hivi, hasa mjini. Leo unakwenda kwa mganga, mganga amekatwa kichwa kitupu, kipo kwenye sinia na kichwa kinasema, na mwili unatikisika kama kawaida. Na ukiogopa nakwambia usiogope, tulia wewe, mimi ndio mganga mzee uliza. Wote kina Masawe, kina Kishki, mimi ndio nimewapandisha hapa. Walikuwa chini wale, mimi nimewapandisha. Sasa ukiangalia, Sheikh Kishki yuko duniani sasa hivi kashakuwa maarufu, kumbe kapatia hapa. Wanatajwa huko, unafikiri hawatajwi? Wanatajwa watu wengi tu ili kupata imani kwamba kumbe da maka Masawe. Mashaallah. Sasa kichwa kinasema, kwani usiamini? Sasa leo nataka nikuonyesheni mtu anapopigwa panga mgongoni likatokea tumboni, ama tutamkata kichwa Sheikh Abdullahi nije nacho hapa mkononi na weka sawa sawa upate jibu, tuendelee. Tayari? Tayari? Kisha jumlisha sasa na idadi ya dada zako, watoto wa kike kwenye familia yenu, dada zako maana yake. Jumlisha, sio mara, jumlisha idadi ya watoto wa kike. Weka sawa sawa upate jibu. Tayari? Aliyepata jibu aniambie. Tunaanza hapa mbele. Wewe umepata ngapi? Mfanya kichwani? Huyu kaka anasema yeye kapata 57. 57, kama hesabu hii kafanya vizuri na kukosea sehemu yoyote, huyu jamaa kwenye familia yao wamezaliwa watoto 6. Simama kwanza. Nataka uthibitishe. Wamezaliwa watoto 6. Kweli si kweli? Katika hao watoto 6, midume iko 4, mademu wako wawili. Kweli si kweli? Kweli. Mwingine kule nyuma, simama. Sema kwa sauti tukusikie. Huyu bwana kapata 37. 37 kama hesabu hii kafanya vizuri na hajakosea sehemu yoyote. 37. 37 kama umefanya vizuri hesabu hii na hujakosea sehemu yoyote. Ndugu yangu, nyewe kwenye familia yenu ni maskini kama sisi. Mmezaliwa watoto 4 tu, lakini mmegawika, wanawake 4, madume 4, wawili. Wanawake wawili, wanaume wawili. Sawa? Asante. Shekhe mwenye imani, twende. Huyu brother yeye kapata 80. Simama basi tukuone, he. Huyu kapata 80. 80 kama hesabu hii kafanya vizuri. Hajakosea. Maana hii sikosei mimi, unakosea. Nikikosea jibu umekosea wewe. Huyu bwana kwenye familia yao wamezaliwa watoto wengi sana mashallah. Wamezaliwa watoto 11. Mpemba ni? He. Bwana, kweli si kweli? Wamezaliwa 11 mashallah. Lakini katika hao 11 midume iko 6, wanawake 5. Unasemaje baba? Asante. Hiyo ikosei. Tufanye haraka tumalizie inshallah. Haya, Alhabibi hapo mwenye kofia. Na kule mwisho chague pia. Wewe mpata 27. 27 jamaa huyu kapata, kama kweli hakukosea hesabu hii kafanya vizuri hesabu yake kwenye familia yao jamaa. Pole sana brother. Mganga anakuambia pole sana kijana. Huyu jamaa kwenye familia yao wako watatu tu. Na kidume ndio chenyewe. Wanawake wawili. Haya, tunakwenda kwenye hesabu ya shekhe mwenyewe, Shekhe Nuruddin Kishki. Mashaallah. Shehe, twende. Umpata ngapi? Bwana, shehe wako vizuri mashallah. Shehe wako anasema kapata 109. 109 hesabu hii Sheikh kama kafanya vizuri na hajakosea sehemu yoyote. Sheikh mashallah kwenye familia wako wengi sana. Wamezaliwa watoto 13. Ila kwa hawa sishangai. Wenzetu Waarabu mashallah Mimi mwenyewe naomba Mwenyezi Mungu anijalie watoto 21. Semeni amin. Sasa hivi nina watoto 9. Mungu aniongezee nipate 21. Semeni amin. Na mwakani naongeza mke mwingine. Semeni amin. Allahu akbar. Kwa kama unaogopa kuoa, shauri yako. Mtakuwa na watoto viwili vitatu. Lazima tuwe wengi. Wako 13, lakini kwenye 13 hao midume iko 9. Mashallah. Wanawake 4. Tuseme la ilaha illa Allah.
Mtu ambaye haamini pengine anaweza akahisi wamepangwa pangwa hapa, atokee mwenyewe hapa. Yuko huyu hapo ndo mbishi kuliko wote.
Huyu ndo mbishi. Haya bwana mbishi, niambie. Simama, simama, simama. Huyu bwana amepata 79. 79. 70? Simama bwana, usikae mpaka tumalize. 79, hesabu hii kama kafanya vizuri huyu jamaa, na wao kwenye familia mashallah wamezaliwa watoto wengi kabisa wa kutosha, wamezaliwa watoto 10. Bwana, 10 1 0. Lakini kwenye idadi hiyo wanaume wako 6, wanawake 4. Baba unasemaje? Huyo ndo mbishi kasema kakubali. Mwenyewe kasema tawile. Tuseme la ilaha illallah. Sheikh Kishki, kuna mtu anasema yeye akubali kule. Anasema pia labda mmempanga na huyo mbishi. Yuko mwisho. Yuko mwisho kule. Bwana umefanya vizuri. Asante. Anasema usikae, usikae. Anasema kapata 101. Mbona sio kweli? Haya. Katika hesabu hii kama kafanya vizuri huyu jamaa, wamezaliwa watoto 14. Huyu jamaa noma. Baba yenu kiboko kama kweli kiboko. Watoto 14 hao, 8 ni midume, 6 ndio wanawake. Baba unasemaje? Shehe baba kama huyu wewe shehe mwenyewe unasema tumekupanga kwa sababu tunafahamiana. Ndugu zangu, hiyo ni staili ya ramli. Mwisho nafafanua. Semeni inshallah. Tunaingia kwenye shughuli ya ndugu yetu haya, huyu bwana Abdullahi Abdurrahman. Tunamshughulikia bwana Abdullahi, lakini tunaanza ile ya kumuingiza mti hapa kichwani, alafu ndio tumpe dawa. Leo nampa dawa hapa hapa anakunywa. Dawa ya maajabu kabisa ambayo inatibu kwa njia ya haraka. Alo wenyewe waganga, Mwenyezi Mungu anawaona. Subirini mjionee wenyewe, semeni inshallah. Abdullahi, kinachomsumbua huyu kwenye mwili wake ana mdudu shetani kapandikiziwa na jirani yake, ndio kamharibia. Ndio maana bwana Abdullahi sasa hivi anashindwa kuongeza mke wa tatu. Sasa nini tunafanya? Mganga anasema kwanza tumuingize huu mti kichwani. Angalieni kwa makini. Shukrani. Naomba vua kofia yako. Samahani babangu. Ehe. Mganga anasema lazima tumuingize huu mti kichwani. Ndugu zangu, huu ni mti. Mnausikia? Ni mti. Mmesikia? Mti huu mganga anasema lazima uingizwe hapa. Na ukishaingia mti huu, ukaingia ukakaa kwenye ubavu wake wa kulia, ni sehemu ya tiba yake. Wiki ijayo aje tumtoe mti huu. Tusipomtoa anakaa wiki moja mbele, inna lillahi, tunakula mchele kwao bila kuchangia. Itima mnachangiaga? Mnakula afu mnalaumu. Watauja hivyo umechangia nini baba? Sasa mganga anachokifanya anasema huyu kwanza akingwe. Tunafanyaje kumkinga? Anaweka mti wake, alafu anachukua ile tunguli, ndio sasa anaanza kuongea na wazee. Haya, mfano Kiruguru, kucha kuchele kwa mlungu kwe majarika jamu halala wana makorolo kimbirira imvula gwegwe mkiwa dizojo kili kila ugendra chibolege ni dawala gauye gwe gumdawala gola wagambuli mzesi wa mligira imompa mzesi wa mligira imompa. Anafanya hivyo, akimaliza jamaa yeah, nyumbani kabisa mjomba hiyo. Hiyo nyumbani mbona. Akimaliza hapo mganga anachukua talasimu na usinga. Madhili kulanga madhili kusanga mwanga shilanga. Haya. Maneno yetu yale. Akimaliza hapo talasimu inakuwa imeandikwa ile maandishi yao ya maandishi ya ajabu ajabu. Baada ya hapo Anaikunja ile talasimu kukujenga imani, kuona kwamba kweli mti huu unakwenda kuingizwa na majini na wala sio yeye mganga mwenyewe. Anafanya namna hiyo na wewe unashuhudia kwa macho yako. Akishafanya namna hiyo, ni sahau ile talasimu lenyewe, sijaliandika. Hata sijui kuandika talasimu, nasema tu. Baada ya hapo anachukua sasa ule mti. Kaa vizuri, unaangalia wapi? Uoga tu. Tuingize mti huu, lakini asidhurike wala hasiharibikiwe, ndugu zake washuhudie, alafu tumchinjie kuku. Haya. Haya wazee. Anaanza. Tulia. Wazee uingie wote haraka. Ingia wote. Wazee. Tulia, ndo tiba hiyo. Subiri utatoka damu wewe. Angalia, mnaona kitobo huko? Kuna tundu? Wazee wamechukua mti, umeingia umekaa ubavu wake wa kulia. Tendo hili ukifanyiwa kama hujapewa, ukweli wake ukoje? Unaliwa uliwi? Unaingizwa kwenye kufuru na ushirikina, uingizwi? Ujazwi imani hapo? Unajazwa. Subiri nikwambie moja baada ya nyingine. Sema na inshallah. Sasa tumpe kwanza, tumuandalie dawa. Tumuandalie nini? Dawa. Tunafanyaje kwenye hii dawa? Naomba angalia kwa makini. Naomba nitoe hii karatasi ili isomeke vizuri. Kuna waganga wananifuata kwenye YouTube, he. Una lolote? Una lolote, unaharibu kazi za watu. Hii inafungua. Mganga anasema naombeni tafutieni 300,000 haraka iwezekanavyo, huyu bwana atengenezewe dawa ili aweze kupona haraka. Kuna dawa maalum ambayo nitakuonyesheni hapa. Dawa hiyo inakwenda kuondosha uchawi wote katika mwili wake na anapona haraka kalbarki, kama vile umeme. Lakini kwanza naomba unywe walau mpaka hapa. Ongeza kidogo. Sasa mganga anachukua dawa yake, anasema hii ni dawa ya majini. Angalia hapa kuna picha ya jini. Hii ni dawa ya majini wakorofi, inaangamiza majini katika mwili wa mtu na wanakufa. Lakini nikuonyeshe namna inavyofanya kazi kwa haraka. Nafanyaje? Na kuonyesha kwa macho kwanza, ili ukajiandae wiki ijayo mlete 300,000 hapa nimpe mgonjwa wenu dawa hii. Sasa hivi hawezi kupata, na kuonyesheni tu. Anafungua alafu anamimina. Angalia kwa makini jinsi inavyokwenda kula maradhi ya ujamaa wenu. Hatari sana. Aya wazee, madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga, taratibu basi. Tunamuonyesha tu kijana asije akahadaika, asije akaenda kwa wataalamu wengine. Tunataka aje hapa hapa kwetu. Sisi ndio kila kitu. Haraka sana inakwenda kusafisha mwili wake. Majini yanaondoka, uchawi unakufa, anabaki kuwa salama. Sijui nyinyi mnaona huko? Hii hali ndio ilikuwa mwanzo hii? Sasa mnasemaje? Mnaleta hela mleti? Ya kumtibia ndugu yenu mnaleta mleti? Kwa hiyo hii dawa hii mkija kwa mgonjwa huyu nitakutengenezeeni, lakini ikiingia kwenye mwili wake itaenda kuondosha ule uchawi wote kama ilivyotoharika na kusafika soda ambayo mmekuja nayo wenyewe. Ni dawa kiboko, hatari hiyo. Wanakuwa pembeni namna hii, wanasema mkajiandae mje tumnusuru huyu kijana. Mnaleta mleti? Mnaleta. Sasa zoezi linalokuja hivi sasa, kabla ya kuwatafsiria, naomba kwa sababu ya muda, tulifanye zoezi la kumkata kichwa mara moja, maana wengi ndio mnasubiria, sio? Si ndio? Si ndio? Na kuombeni ndugu zangu Waislamu, dakika 5 tu nije na kichwa hapa mkono, lakini nitamwomba yule kijana yule mwingine yule Yeye ndio atashika mkono wa marehemu. Atashika mkono wa marehemu. Sheikh Yahya, nakuomba tafadhali mlango wa nyuma huko. Kuna jambo tukalifanya mara moja, unisaidie manake anaweza akatetemeka akaogopa. Utanisaidia kumshika ili asisumbue.
Ya Rabbi wape uhai wasife, tuseme amin. Wakija kufa hawa ya Rabbi ndio wengine wataamini waganga wamekasirika. Sheikh Masawe yuko wapi bwana? Sasa shehe mie hapo tena naishia hapa. Sheikh Masawe, njoo bwana, wewe ndo msaidizi. Mimi ni mwenyeji tu nimemkaribisha huyu.
Naam, ndugu zangu Waislamu, nadhani hali halisi mnaiona. Nilijaribu kumchukua huyu Mchaga tukamkate kichwa ama tumtumbukize panga mgongoni litokee tumboni, lakini mbishi kwelikweli. Alivyoona kwamba linaingia kweli akasema, bwana Jafari hapana bwana. So, kwa hiyo nikamwomba yeye anikate mimi inshallah. Kwa ndugu zangu hapa mnaponiona naumia sana, lakini kwa sababu tunafanya kazi ya Mwenyezi Mungu tunakuwa hatuna namna, lazima tufanye. Na nitawatafsiria vipi panga linaweza likamuingia mtu katika mwili na akaendelea kuwa hai. Semeni inshallah. Hii ni ilmu tunaitoa kwa walimwengu wote kwa ujumla kupitia mimbari ya vetenari chini ya usimamizi mkuu wa Sheikh Nuruddin Kishki. Mashallah, tumejitoa muhanga kubeba haya majukumu, kubeba lawama ya waganga mushirikina na matapeli, lakini tufikishe elimu kiusahihi ili watu kuwapuuza watu hao na kurejea katika la ilaha illa Allah. Ndugu zangu Waislamu, hivi ndivyo wanavyofanya waganga. Unaweza ukamkuta mganga yuko katika hali kama hii, kwa hivyo utakuwa na hofu, alafu utaamini kwamba kweli atakusaidia. Sasa nini kimefanyika? Naomba kuweni makini, muangalie haya kwa sababu panga linaniuma sana hapa, siwezi kutumia muda mrefu, kichwa kinaniuma sana, hatuwezi kuongea kwa muda mrefu sana. Wengine hawaamini. Naomba kibuyu nishikie. Shika vizuri, usawa, wewe shika, si damu ya mtu tu. Wengine wanaweza kusema lile panga bana halijaingia. Inawezekana vipi mtu panga liingie? Jamani, ile panga limeingia. Tuseme la ilaha illa Allah. Mmeona eh? Panga limefanyaje? Jamaa anakimbia yule. Tulieni ndugu zangu Waislamu, hebu acheni uoga basi. Nyie mtachinja kweli hata Maka nyie mkienda? Naomba nikupeni tafsiri ndugu zangu. Hivyo tingisha tasheka geuka pembeni. Huyu Watu wanasemaje mwanangu? Ndugu zangu, naomba nikutafsirie, semeni inshallah. Hii ndiyo hali ambayo waganga wameitaka ili kuwajaza imani muamini vitu ambavyo havina uhalisia. Nyinyi wenyewe binafsi hapo tayari mmeshaamini kwa mapanga limefanyaje? Limeingia, limenikata. Sasa kama umeenda sehemu ambayo hukupewa tafsiri wala hujui uhalisia ukoje, upigwi hela? Unapigwa. Nyinyi wenyewe mshaamini. Sasa mtu anaweza kupigwa panga akaendelea kuongea? Nyinyi wenyewe mjiulize kweli, muogopeni Mungu. Hivi mimi nipigwe panga kama hivi alafu niendelee kupiga story hapa? Ha! Unajua panga we? Wizi mtupu. Naomba nikutafsiri, nisemeni inshallah. Wizi. Shekish, kijiandae, watakupigia simu na wewe. Shehe, tunaona unaingilia ingilia anga zetu. Waambie nguo na anga duniani hapa. Ndugu zangu Waislamu, naomba niwatafsirie, semeni inshallah. Haya, jambo la kwanza, begi liko wapi? Huyu bwana tulimuingiza mti. Naomba niwatafsirie mara moja, msije mkaondoka bila tafsiri. Nimeambiwa na mafundi mitambo nitumie dakika chache kidogo kwa sababu ya vifaa ambavyo wanafanyia kazi inshallah. Ehe, acha tu.
Pole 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 shehe. Shehe kaliogopa afu na kanimchome kweli. Nashangaa. Naomba nani? Ule mfuko mwekundu toa.
Yule msaidizi wetu naye yule kakimbia.
Nyanyua mfuko mwekundu kama ulivyo. Ehe. Sheikh Abdullahi, ndugu zangu, jambo la mwanzo tulimuingiza mti kichwani. Naomba uangalie kwa makini. Mganga anaposema kwamba anataka kumuingiza mti kichwani, mbona leo linauma sana. Kichwani? Naam? Anshikie basi inshallah. Anaposema sasa tunamuingiza mti kichwani, haya wazee, ule original kauacha kwenye mfuko. Naeleweka hapo? Ule mti wa karatasi kautengeneza kwa box. Hii ni Manila. Mimi nimetengeneza Manila asubuhi. Nilimpigia Sheikh Kishki hapa. Bwana mimi natengeneza mti hapa, niko kwa sahihi Kariakoo. Bwana, na rangi yangu black iko kwenye begi huu. Nikatengeneza mti huu vizuri, nikafananisha na ule, alafu nikaupiga rangi vizuri. Ukija hapa wakati wa kuingiza na wewe unaona ni mti. Naposema haya wazee, madili kulonda, unafiki mtupu. Li gazeti li box linajikunja ndani ya talasimu. Baadaye wewe unaona mti umezama, kumbe uko hapa. Imeeleweka? Imeeleweka? Haya. Nyingine, soda imekuwa maji. Mganga anasema na kutengenezea dawa maalum. Dawa hiyo itafanya wewe upone haraka kama vile umeme. Anakuonyesha kichupa namna hii, kakitia lebo mwenyewe, hata kama lebo haihusiki. Baada hapo anamimina kwenye juice. Juice inabadilika rangi inakuwa nyeupe. Anakuambia dawa yangu hii inakwenda kuua majini kama ulivyoona juice imebadilika rangi. Ndugu zangu, ni utapeli na uongo wa kawaida. Nini kilichopelekea juisi hii? Nini kilichopelekea juisi rangi yake iwe nyeupe isiwe kama rangi ya awali? Ndugu zangu Waislamu, naomba mjifunze na hili, na hata wale ambao sio Waislamu, kwa sababu pia na wao wanapigwa vile vile kupitia mimbari ya vetenari wapate elimu. Semeni inshallah. Nini kimefanyika? Mganga humu wanakomimina chupa hii anaweka kitu fulani kinaitwa jiki. Jiki si mnaijua? Jiki kazi yake ni kufunza rangi rangi iliyomo mahala. Hii hata wewe nyumbani nenda kafanye, chukua juisi ya rangi ya orange kama hivi, alafu chukua jiki, mimina, inafyonzwa rangi yote, inabaki maji matupu ama rangi isiyoeleweka kama unavyoona hapa. Kwa hiyo anachotia humo ni jiki, lakini kwenye chupa zake za dawa ambazo atawauzia sio jiki, sababu akionyesha jiki si mtakufa. Huko na dawa nyingine kachemsha maji yake yani huko ya msonobali au ya mwarobaini, unaenda kunywa na huoni chochote kama vile umepona ama la. Lakini kilichofanyika hapa ni utapeli ili kuwahadaa watu. Kwa hivyo hii ni jiki iliyomiminwa humu, sio dawa yoyote. Nimeeleweka hapo? Nimeeleweka? Asante.
Kwa hiyo msije mkaeka jiki afu mkanywa.
Wewe itasafisha utumbo. Utumbo utakuwa mweupe. Haya, kingine tuliwapigia ramli kwa namba, si ndio? Ndugu zangu, zile namba zimetengenezwa kitaalamu, kifundi. Zimetengenezwa kifundi ili wewe upate kudhulumiwa mali yako. Na hizi namba watoto wa mjini, hasa Dar es Salaam hapa, waganga wa mjini wao wamezitia kwenye maneno. Yaani maneno yote mazungumzo yao wameweka kwenye namba. Mfano, unakutana na mtu posta ama Kariakoo, bwana anakusalimia, habari yako brother. Ukimjibu salama, unasemaje? Hii ni namba 7. Naona uko fasta fasta, wapi mwanangu? Ah, mjini hapa, tusiulizane. Ukijibu karaa, hii ni 002. Samani kama nimekukera bwana, lakini lengo langu tu mji tu pamoja mjini, lakini wote tunafahamiana, tuulizane hali. Ah, basi sisha kujibu niko fresh, mimi na meshe zangu. Maswali yake inafika 7. Ukijibu yote ima vizuri ima vibaya, namba ambazo kazipata anazigawa, anatoa. Baadaye akipata namba ya mwisho anazigawa pia mara moja moja, anapata mafungu 7. Mafungu yale 7, kila fungu moja atakalosema ni jino sahihi. Bwana Abdallah, Bwana Abdullahi Masawe, siku hizi umekuwa mkali. Ha? Kumbe unanijua? Wewe si unafanya fanya miadhara huko. Juzi juzi hapa umefiwa na mkeo. Kweli mwanangu wewe nani? Hata hivyo unaona uko faster, unawahi kwa jamaa alikuahidi leo kuna mshiko kidogo, hutomkuta. Wiki sasa hivi anakuzungusha. Eh bwana kweli. Eh bwana wewe Umejuaje? Wewe nani? Yaani kila atakachosema kuanzia hapo ni sahihi. Baadaye sasa ukitulia ndio unakwenda kupigwa sasa. Ehe, anakuambia brother usijali. Mimi bwana sikujui hunijui. Lakini mimi nina mahudami, nina majini. Siku kama ya leo Alhamisi wamenitaka niwe nasaidia mtu mmoja nisimfahamu. Wewe leo nyota yako imeangaza ili upate kufanikiwa. Kwa hivyo unakwenda kuwa tajiri, unakwenda kufanikiwa mambo yako. Cha msingi tu uwe tayari mwenyewe. Nitakusaidia bila senti 5. Chukua namba za simu ndio unamfuata aliko huko. Sasa huko ukimfuata kuna habari, muda hautoshi inshallah. Watu wamelia sana. Wameuza mpaka viwanja na nyumba zao. Mpaka leo wako muflis kwa staili za kutana mtu usiyemjua akakueleza habari ambazo anazijua kutoka kwako. Muda hautoshi kuelezea nini kitakukuta huko mbele. Haya. Lakini namba hizi tumefanya, mwisho tumepata jawabu. Tumepataje? Ndugu zangu, ile namba hesabu kama umefuatisha vizuri, imetengenezwa tu. Mwisho kabisa mimi napataje jibu? Mwisho wake lazima utoe 15. Ukipata 30 toa 15. Yaani hesabu kama umefuata vizuri, umezingatia ile formula inshallah, mtakwenda kurudia kwenye YouTube inshallah, kwenye channel ya Sheikh mtajifunza. Fuatisha ule formula vizuri. Mwisho wa hesabu toa 15. Ukitoa 15, hesabu utakayoipata, namba ya mwanzo wanaume, namba ya pili, na hukosei katun. Imetengenezwa kitaalamu. Ukipata 22 hesabu yako, maana yake watoto wamezaliwa hawa wanne, midume wawili, wanawake. Kama ulikuwa hujui. Haya, tunamalizia sehemu ya mwisho, nimpishe Sheikh apate kutawala membari yake. La mwisho ni hili panga. Ndugu zangu, je, panga hili imekuwaje? Wewe uliokuwa unaogopa hapo saizi nyumbani kwako kwenye chaneli hii ya Sheikh Nuruddin, wewe ulikuwa unaogopa, naomba uoga wako uondoshe. Haiwezekani mtu apigwe panga aendelee kuzungumza. Kilichofanyika hapa ni hiki kifuatacho. Angalia kwa makini usije ukaibiwa. Sababu bwana Jafari Mponda mjomba, utakuja kuibiwa Morogoro kule. Shauri yako. Maana Waluguru bwana na mambo yao. Inshallah. Panga limefanyaje? Angalia nalichomoa sasa. Angalia kwa makini. Kilichofanyika hapa ni uongo na utapeli mtupu. Panga hili halijaingia. Mbona kama limeingia? Mbona linauma? Panga ndugu zangu, kilichofanyika mganga, naomba ile panga. Anachokifanya mganga hili hapa. Anakuwa na mapanga mawili mganga. Panga ambalo anakuonyesheni ni hili. Naona nenda kumkata kichwa. Maneno mengi, uongo mtupu. Akienda huko akirudi, anamkuta na hali kama kumbe panga lake lile la ukweli kaliweka. Panga hili limetengenezwa na welder tu kwa mganga, kwa tuseme la ilaha illa Allah. Jamani, kama hujui unaliwa uliwi, unapigwa hela upigwi hela, chezo nini? Watu wabunifu. Hey. Sasa ili panga limechongwa tu kwenye grinder, alafu tumeenda kule nimevishwa tu na super glue chi vizuri. Hii damu hii sio damu kweli, pamoja mliogopa ndugu zangu, hii ni dhafarani uliochanganya kwenye mayai. Wasanii wengi wakitengeneza damu wanashindwa kwa sababu usiondoke, naomba ukae basi, usiondoke inshallah.
Tusubiri, tusitoke jamani, tusitoke.
Tulieni kama ilivyo, ili mradi tumalize jambo kwa pamoja. Semeni inshallah. Wanatiaga ungangano si nini ha? Damu iwe halisi. Chukua mayai changanya na dhafarani ya kutosha, inakuwa damu halisi kabisa, kwa sababu mayai si yanaganda. Kwa dakika kadhaa tu inaganda. Lote gonga lichuruzikie lile yai lote, litikisa lichanganyike. Kama hili ni yai moja tu ndio limetoa damu kiasi hiki na chupa moja ya dhafarani. Kwa ndugu zangu Waislamu, huu ndio ukweli wa hali ilivyo. Mwenyezi Mungu atupe taufiki, tufe hali ya kwetu na tauhidi, na Allah atulinde tupate mwisho mwema. Semeni amin. Huyu ni ndugu yangu Sheikh Nuruddin Kishki. Mwenyezi Mungu amjalie urafiki wetu uendelee, na inshallah siku ya kiyama na Sheikh Abdullah pamoja na nyie tukanywe supu na Mtume Muhammad.
Tusiondoke.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.